Bondia Chris Arreola amethibitisha juu ya kufanya mazungumzo kuhusiana na pambano lake la mwezi Desemba na bondia Anthony Joshua. Anthony Joshua anatazamiwa kurejea ulingoni baada ya kuchapwa kwa mara ya pili mfululizo na Alexander Usyk mwezi uliopita baada ya kupoteza mikanda yake ya WBA, WBO na IBF kutoka kwa bondia huyo wa Ukraini. Bondia Chris Arreola ambaye pia ameshawahi kupigana na bondia Deontay Wilder alimpigia simu Anthony Joshua wiki iliyopita akimwambia lazima wapigane na wawepo na pambano hilo. Bondia huyo mwenye umri wa miaka 41 sasa amethibitisha mazungumzo hayo kwamba yanaendelea na kuahidi kwamba Joshua atapambana katika pambano hilo, ambapo anasema kwamba hilo ni pambano la maisha yake. Akizungumza na Fight Hapa alisema kwamba kuna mazungumzo na wanajaribu kubaini kama kuna kitu kitatokea. Ikiwa halijatokea haijalishi kwake, lakini pia anasema nitapigana bila kujali nitapigana na nani mnamo mwezi Desemba. Anasema nilipaswa kupigana mwezi Septemba, nilipaswa kupigana mwezi Mei pia. Kila kitu kinaendelea kurudi nyuma, ni sehemu ya ndondi, siko sawa kwa hilo, lakini ninahitaji kupigana mwaka huu. Ni Anthony Joshua au mtu mwingine yeyote yule, siku hiyo nitapigana na nitampiga, akisisitiza bondia huyo huku akitamba zile tambo zao za mabondia. Mimi naenda kukuambia ukweli, mimi ni aina ya mabondia ambaye napenda kupigana, ninapenda ninachokifanya, nashukuru kuwa mtu mzito, akimaanisha bondia wa heavyweight, akishukuru kuwa bondia huyo yeye amepewa nafasi ya kupigana katika mapambano ya heavyweight. Ninashukuru pia kuwa bondia, ninashukuru kwamba nalipwa, na ikiwa nitapigana ni jambo zuri kwangu. Kwa hiyo nikipigana na mtu kama Anthony Joshua litakuwa ni pambano zuri. Chris Arreola ambaye amepigwa katika mapambano matatu kati ya matano ya mwisho, sasa analenga kupigana na Anthony Joshua na kuthibitisha kwamba mazungumzo yanaendelea na upo uwezekano wa kuwepo kwa pambano hilo baada ya pambano la Anthony Joshua na Tyson Fury kushindikana. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekisema bondia huyu Chris Arreola kwamba yuko katika mazungumzo ya kupigana mwezi Desemba na bondia Anthony Joshua? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tafuta 1newstz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1newstz. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1newstz au kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au kutuachia mawasiliano yako kupitia katika peji zetu hizo za Facebook, Instagram na Twitter, kutu DM, kutuachia ujumbe mfupi kwa kutuandikia mawasiliano yako katika ujumbe mfupi, na tutaweza kuwasiliana na wewe moja kwa moja na kujua jinsi gani unaweza kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel ya 1newstz.